Inshallah atazungumza hapa biidhnillah mpaka saa 9. Kisha kwa wale ambao wanaokwenda haji tutawaomba katika ukumbi ambao tunafanyia semina pale, Shekhe atazungumza nao wao kwa wao. Baada ya hapo saa 9:30 inshallah Shekhe ataondoka kuelekea airport, anaelekea zake Zanzibar kwa maandalizi ya safari. Kwa inshallah hili lisaa moja na robo mpaka na nusu inshallah mtamsikiliza. Baada ya hapo inshallah tutakutana kule juu. Karibu Sheikh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له، لا معين له ولا شبيه له، لا مثيل له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا وعظيمنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة، ثم جاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. جزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kwanza kabisa natoa shukrani kwa kukaribishwa, natoa shukrani kwa makaribisho mazuri Imam Mursalina aliyotukaribisha. Tunamwambia jazakallahu khaira. Katika hadithi ya Usama bin Zaid radhiyallahu ta'ala anhu anasema, man suni'a lahu ma'ruf faqala li sani'ihi jazakallahu khairan faqad ablagha fi al-insaf, faqad ablagha fi thana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kufanyiwa wema, mwenye kutendewa wema, kisha akamwambia aliyemtendea wema jazakallahu khaira, Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Atakayekufanyia jambo lolote zuri, yule aliyefanya jambo zuri hilo ukamwambia jazakallahu khairan, Mtume anasema faqad ablagha fi thana, huyo aliyesema jazakallahu khairan amefikia upeo wa kushukuru na kusema neno zuri. Waislamu, haya ni mafunzo makubwa sana. Yeyote aliyetufanyia jambo zuri tumwambie jazakallahu khairan, kwa sababu ukimwambia hivyo, Mtume anasema umekava kila engo ya kushukuru na kusifu na kutaja maneno mazuri, kwa sababu Qur'an imetufundisha hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Kwa hiyo ile kusema asante na vitu vingine ni mambo tumeyazoea, ni mazuri vile vile, lakini ili ufikie upeo wa kushukuru mwambie jazakallahu khairan. Shurahul hadith wanasema ukimwambia hivyo, kwa sababu umejikuta wewe ni mpungufu, huwezi kumlipa, huwezi kufikia uzuri wa lile jambo ambalo amekufanyia mpaka akaridhika. Sasa kana kwamba unamwambia na mwacha Mwenyezi Mungu ambaye ana malipo yaliyo kamili, ambaye analipa na hazina yake haipungui, akulipe yeye. Maanake ja'alta Allaha niyabatan lak, Allah umemweka Allah pale akufanyie jambo kwa niaba yako, kwa sababu wewe ni mpungufu, Wewe ni mchache, wewe una madosari, wewe ni maskini, wewe ni fukara, lakini Allah ni ghani. Kwa hiyo anajua namna ya kumlipa mfanyaji wa kheri yako ile. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuwashukuru sana watu kwa namna aliyotufundisha, akatuambia la yashkuru llaha man lam yashkuri nnas, hatomshukuru hata Allah yule ambaye hawashukuru watu. Usiseme kwamba mimi nitamshukuru Mungu tu. Kumshukuru Mungu ni wajibu wetu, lakini na yeye ndo alotufundisha tuwashukuru na wengine, kama alivyotuambia katika aya ya wazazi, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma, hivyo mpaka mwisho wa aya anatufundisha. Lakini katika aya nyingine sema anishkurli waliwalidayka ilayya almasir, nishukuru mimi Mola wako na wazazi wako wawili. Fala yashkuru llaha man lam yashkuri nnas, huwezi kumshukuru Allah ipasavyo kama huna utamaduni wa kuwashukuru wenzako binadamu wengine. Kwa hiyo sisi kwa sisi tunatendeana mema na tunashukuru kwa wema ambao tunatendewa. Watukufu wa Islamu, ni kweli kabisa tulipita hapa kwa ajili ya kuitangaza taasisi yetu na kuifungua rasmi, na alhamdulillah imepata mapokezi makubwa sana na watu tayari wamekwisha kujiandikisha, na kesho kutwa tunasafiri kuelekea Makka liadai faridhatil hajj. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mimi na wewe mwakani, kama haukupata nafasi hii, upate na wewe kwenda kuitembelea nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuseme Allah, tuseme insha Allah. Mwenyezi Mungu atatujalia na sisi tutakuwa miongoni mwa wageni wake katika mwaka 2026 insha Allah. Tia nia utafika biidhnillah. An-niyya matiya, Waarabu wanasema an-niyya matiya, nia ndiyo farasi, nia ndiyo kipando, nia ndiyo gari, ndiyo ndege ya kukupeleka. Wewe tia nia tu, hata kama pesa huna. Nisema mimi inshallah miongoni mwa mahujaji wa mwaka 2020 na mimi nitakuwemo. At least kama utakufa pia kabla hujaenda huko, unaweza ukaenda ukaikuta sahifa yako imeandikwa haja. Huyu miongoni mwa ibada zote pia hija alihiji. Ukimuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rab, mbona nimehiji na mimi sikuhiji? Akamwambia nawaita, ulinuia kwenda kuhiji. Watu wakiulizana, mbona sahifa yake huyu kaandikwa haji lakini hakuhiji? Nawa, Allah atamwambia nawa, huyu alinuia kwamba ataenda na nia yake ilikuwa thabiti. Lakini sisi tunapitwa na mambo mengi, na ndio maana hapa Sheikh akasema tia nia ya itikafu, kwa sababu hata wakati mdogo unaweza ukatia nia ukazizoa zile thawabu. Masahaba wenzetu walikuwa wanatupita katika mambo ya kheri, walikuwa wanasema mimi naenda msikitini, lakini naenda kuwaona ndugu zangu Waislamu, lakini naenda kukaa itikafu, lakini naenda, anatia nia zaidi ya moja ili apate kupata thawabu zaidi ya, lakini wewe lile moja tu basi. Kwa hiyo mambo mengi yanatupita kwa staili hiyo. Moja katika mambo makubwa, tutie nia, wale ambao hatujatia nia kwamba inshallah mwakani tutakwenda kuhiji. Nenda na taasisi yoyote unayopenda, lakini ukahiji kwa ajili ya kuitekeleza nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu ambayo ni hija. Watukufu wa Uislamu, semina zetu zilikuwa zikiendelea vizuri sana, na bila shaka mahujaji wote ambao walikuwa wakihudhuria wameifahamu hija. Mimi huwa sina kazi kubwa kwa sababu wenzangu wamenipangia mwisho, na ukipangiwa mwisho mara nyingi huwa umeonewa sana, kwa sababu utakuja kuona yote uliokuwa unataka kuyazungumza watu wamekwisha kuyazungumza. Mzungumzaji wa mwisho huwa anapata tabu sana, na wa mwanzo huwa hajui agusie nini, azungumze nini, ndio naona anapata tabu sana. Lakini wa mwisho ndo kabisa anachotaka kukizungumza chote tayari kimekwisha kuzungumzwa. Lakini bismillahi nabda'u, tuanze Leo nataka tuifanye hija kwa mahujaji ambao wapo hapa, inshallah hawatopata tabu ya kwenda kufanya hija wakifika Maka, na mahujaji watarajiwa ambao ni Waislamu wote ambao wana nia ya kwenda kufanya hija, nao pia hawatopata tabu ikiwa itafika wakati wao. Haya mazungumzo ya hija yana faida sana. Mimi mmoja aliyenizindua ni haji mmoja kutoka nadhani ni nchi za Ulaya au Marekani, anayeongea Kiswahili. Ameniambia katika nia yangu ya kuja kufanya hija nilikuwa sijui chochote kuhusu habari ya hija, na hii wengi wanakuwa linawakuta jambo hili. Anakutana na ibada ya hija akiwa yeye mwenyewe fiqhul haji hana. Anasema lakini nimekutana na moja miongoni mwa mada zako zinazoelezea vipi unahiji, basi leo nimeweza kuifanya ibada ya hija kwa wepesi sana kwa mwongozo ambao umeutoa. Ningesema mawaidha yetu na mafundisho yetu hayatupi wala hayapiti patupu. Kuna watu wanakutana nayo na wanayafanyia kazi na inakuwa wepesi katika baadhi ya vitu ambavyo walikusudia kuvifanya. Kwa hiyo nataka ukusanye theory, kwa sababu nitakutajia jambo ambalo hija kwako wewe itakuwa ni mudhakirun yudhakiruka biabaika wa anbiyaika wa rusulika min as-salafi as-salih. Utalikuta kwamba jambo la hija ni kikumbusho au kikumbushio cha mengi yaliyopita miongoni mwa wetu waliotangulia katika wema, mitume na wazazi wetu na manabii na salihin. Jiandae sasa hivi tutaifanya ibada ya hija kinadharia. Sasa hivi andaa mazingira kwamba unakwenda hija na mimi nitakupeleka nadharia, kinadharia tu, alafu ukifika kule utafanya practically, amalia. Sasa hivi wewe jiandae, na inshallah kwa msaada wake Allah, na sababu ni sisi ambao tuko hapa tunakwenda hija sasa hivi, na tutahiji na utarudi umehiji nadharia. Lakini ukimaliza usiseme mimi nishahiji, ikawa hujiandai kwa safari yenyewe. Hii ni nadharia. Sasa hivi inshallah tunatoka majumbani mwetu, tunaelekea airport, tunachukua ndege ya Fly Dubai, tumeingia katika ndege. Kitu muhimu kama Muislamu, usisahau dua ya safari. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tukiingia katika safari tuseme subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma yassir alaina safarana watwi anna bu'dahu. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma anta sahibu fi safar, Allahumma anta as-sahibu fi safar wal khalifatu fi al-ahli wal mali wal walad. Allahumma yassir alaina safarana watwi anna bu'da. Allahumma inna na'udhu bika min wa'tha'i as-safari wa ka'abati al-mandari wa su'i al-munqalabi fi al-hali wal waladi wal mal. Hizi ni baadhi ya dua za safari. Umezijua, ahlan wa sahlan. Hujazijua, soma subhana alladhi sakhara lana hadha mpaka mwisho. Kaa katika siti yako, tulizana. Pilot wako itafika pahali ataanza kutudokeza, tuambie saa kama moja au nusu saa tutafika katika miqat. Na miqat ni pahali ambapo tunatia nia ya kuingia katika ibada yetu ya haji. Ukifika hapo, hakikisha kwamba unaanza kutia nia pahala hapo au kabla ya hapo. Nia yenyewe unaitia moyoni, kisha unasema kwa maneno yako labbaik allahumma bil umra. Unaitikia umra kwa sababu aina za hija ziko tatu. Kuna hija inaitwa ifrad, hii huwa wanunuia kwa kusema labbaik allahumma hajjan. Kuna hija inaitwa qiran, hii ananuia kwa kusema labbaik allahumma bil umrati wal hajj pamoja. Hii yetu sisi inaitwa tamattu.
Unanuia kwa kusema labbaik allahumma bil umra, kwa sababu unaenda kufanya umra kwanza, alafu utafanya hija katika mwezi 8. Kwa hivi vitu vitatu ni vizuri na uvielewe. Hija ya tamattu wewe utachinja, na hija ya qiran, lakini hija inayoitwa ya ifrad huyu hachinji. Na kuna aina za ibada ambazo zitatofautiana kidogo. Sisi tu concentrate na ibada yetu ya tamattu. Labbaik allahumma bil umra, hapo unatakiwa uvae mashuka mawili na ni sunna yawe meupe. Mama au mwanamke anavaa nguo zozote anazovaa. Kisha ukishatia nia hiyo sasa, kumbuka umeshaingia katika nguzo ya kwanza ya ibada ya umra au hija. Baada ya kusema maneno hayo, usitie manukato, usikate nywele, usikate kucha, usioe wala usiolewe, usivae nguo iliyoshonwa, usifunike kichwa, usifunike uso mwanamke, usivae gloves, wewe usiseme maneno machafu machafu, wala usiingie katika mambo yasiyokuwa na maana. Uko katika ibada na tayari umeshahirimia. Ndege hii itatupeleka mpaka Jidda. Sasa tunashuka uwanja wa Jidda, na kutoka Jidda tutaondoka na basi au chombo chochote kingine cha usafiri mpaka Makka. Ukishafika Makka, tulia katika hoteli yako, pumzika. Kama ni kulala, lala, kwa sababu moja katika silaha za kukupa nguvu ni kulala kwanza. Mahujaji huwa nawahusia sana watumie wakati wa kulala, hususan sisi ambao tunasafiri, kwa sababu safari ni adhabu. Sasa ukifika Makka, mahujaji vijana vijana kama hawa wakishafika tu wanataka kwenda Masjid al-Haram, kwenda kuiona Al-Kaaba. Huwa wako moto moto, hawakamatiki pahala popote pale, anasikia aondoke aende zake kuiona Al-Kaaba. Lakini tunasema tulia, pumzika, ikiwezekana lala, kwa sababu mtu aliyetia nia ya umra au hija anaweza akalala. Muhimu uchunge, usifunike kichwa wala usiyakate yale mahdhuratul ihram ambayo tumeyatangaza. Ukishalala unaita nguvu zako, unajiandaa vizuri, baadaye amka, tunakwenda zetu kufanya ibada ya umra. Tunaingia katika mlango namba 79 tukiongozwa na viongozi wetu. Wanaume wako katika ihramu zao na wanawake wako katika nguo zao. Maneno tunayoyasema ni labbaik allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haya ni maneno utayasema, hayatoki katika ulimi wako mpaka siku ya kupiga jiwe shetani, Jamratul Aqaba, ndio utaacha kusema labbaika allahumma labbaika, useme Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Siku ya 10 hiyo ambayo ni siku ya Idi, utapiga Jamratul Aqaba 7 na talbia itaondoka, itakuja takbira. Tunaingia katika Masjidul Haram, hatuendi kusali tahiyatul masjid kama tunavyofanya katika misikiti mingine. Tahiyatul masjid yake ni tawafu moja kwa moja. Kwa wale wenye kufanya ibada ya tamattu na qiran, hii ni sunna, nayo inaitwa tawaful qudum, tawafu ya kufikia pale Makka. Ukishafika katika tawafu, mwanzo tu utaiona Al-Kaaba mbele yako, na hakuna jambo zuri na la kufurahisha kama kuiona Al-Kaaba. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuiona Al-Kaaba, usiache kuomba dua, kwa sababu dua mbele ya Al-Kaaba inakubaliwa. Iangalie Al-Kaaba, sema Allahumma zid hadha albayta tashrifan wa ta'dhiman wa takriman wa mahaba, wazid mimman hajjahu aw i'tamarahu tashrifan wa ta'dhiman wa takriman wa birra. Unasema ya Rab, izidishie utukufu, ukarimu, kicho, mahaba nyumba hii ya Al-Kaaba. Wazid man adhamahu au sharafahu mimman hajjahu au i'tamarahu tashrifan wa takriman wa ta'dhiman wa birra. Na yule mwenye kuifanya ni kubwa nyumba hii na kuidhimisha nyumba hii Na kuikirimu nyumba hii, mkirimu pia. Hizi ni katika dua ambazo salafu na saleh, wazee, maimamu, watu waliokuwa wametuwekea katika vitabu vya fiqhi, wameziweka dua hizi. Kwa hiyo kama unazo dua nyingine kutoka kwa Bwana Mtume direct ziombe. Kama huna, chukua hizi, kwa sababu laisa fiha ithmun wala qati'ata rahim, hakuna dhambi ndani yake wala kukata koo. Kwa hiyo ni jaiz kuomba Mwenyezi Mungu kwa dua aina mbalimbali. Tunaitafuta Alkaaba, tunaiweka upande wetu wa kushoto. Alkaaba tunaiacha huku, sisi tunaangalia pahali palipokuwa na taa ya rangi kijani, tunaona ile ni pembe ya moja katika pembe nne za Alkaaba. Alkaaba ina pembe nne kama hii meza namna ilivyokuwa na pembe nne. Pembe moja inaitwa Ruknu Hajar al-Aswad, nyingine inaitwa Iraqi, nyingine inaitwa Shami, nyingine inaitwa Yamani. Hizi pembe nne zote zina majina yake. Kwa hiyo hii hapa ndiyo pembe au ncha ya Hajarul Aswad. Jiwe hili limeshuka kutoka peponi na ndilo lilokuwepo pale, na ni sunna kwenda kuweka bapa lako pale na kulibusu na kuanza ibada zako pale. Sasa wewe hutoweza kwenda kulibusu kutokamana na watu kuwa wengi, unaweza ukaashiria kwa mkono wako hivi, sema bismillah wallahu akbar. Hapo utakuwa ni kama umeligusa, na unaanza sasa mizunguko yako mingapi? 7 katika Hajarul Aswad pale. Ukishasema bismillah Allahu akbar, sasa anza kuhiji, anza kutufu, anza kuendelea na ibada hiyo. Dua gani unatakiwa pale? Hakuna dua maalum ambayo tumefundishwa, lakini katika vitabu vya fiqh wametuwekea, kama unaijua dua inayosema Allahumma imanan bika wa tasdiqan bikitabika wa wafaan liahdika wa ittiba'an li sunnati nabiyyika. Kama unafahamu maneno haya yaseme, kama huyafahamu sema tu Allahu akbar bismillah, anza kuzunguka kwa dua yoyote unayopenda. Ukifika katika ruknu ya Iraqi, Allahumma inni a'udhu bika min ash-shakki wash-shirki wash-shiqaqi wan-nifaqi wa su'i al-akhlaqi. Allahumma, ewe Mola, niepushe na unafiki na ushirikina na tabia chafu, kisha nieke mbali na akhlaqi mbaya mbaya na mbaya mbaya na zilizokuwa hazina faida katika dini. Allahumma inni a'udhu bika, najikinga kwako ya Rabbi na mambo yoyote maovu maovu, machafu machafu, mabaya mabaya, kila kitu kibaya ya Rabbi nisafishe nacho. Nenda zako, unakwenda kidogo kidogo. Ukifika katika ruknu ya Shami sema Allahumma ij'alhu hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran wa tijaratan lan tabur. Ukifika katika ruknu al-Yamani sema Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Haya sio lazima, na haya ni mambo ambayo ikiwa umeweza, lakini unaweza ukaizunguka Alkaaba huku unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, au unasabih Mwenyezi Mungu, au unasoma Qur'ani, au unaleta dua yoyote ambao unaleta. Ni sunna ukifika katika ruknul yamani ambayo ndio ncha inayofuata baadaye ruknul hajarul aswad, kusema rabbana atina fid dunya hasana. Hii lazima ujifundishe sasa, kama hujui hizo nyingine zote, lakini hii uwe nayo kila ukifika katika ruknul yamani, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hii tunatakiwa tufahamu kwamba hizi nyingine zote hazijakatazwa, lakini iliyokuwa imesisitizwa sana ni ruknul yamani kusema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Katika mizunguko ya tatu ya mwanzo unatakiwa ufunike bega lako la kushoto na uache wazi bega lako la kulia. Hii inaitwa al-ittiba. Katika hii tawafu ya kwanza peke yake, hii tawafu ya umra au tawafu al-qudum kwa wale wanaofanya ibada nyingine za ibada za haji, unaliacha wazi hili kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaingia Makka alisema rahimallahu mra'an Arahum min nafsihi alyawma quwwa, sema Waislamu, yule atakayewaonyesha Makuraishi wa Makka kwamba tuna nguvu, Mwenyezi Mungu amrehemu, waonyesheni. Kwa sababu watu wa Makka walijua kwamba hawa watu wa Madina wanaumwa, wamechoka na maradhi, wanapele katika mili yao. Mtume akasema waonyesheni kama nyinyi hamuumwi, muko katika sawa sawa kabisa. Wakaingia katika Alkaaba huku wakitrot, wakienda mwendo ule wa haraka haraka. Sasa mtu yote ataona huyu haumwi huyu, kwa sababu ukiumwa unajulikana mpaka mwendo wako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam waonyesheni kwamba nyinyi hamuumwi, alafu bega ili wakaliacha wazi. Sasa mnasema tuna pele katika mili yetu, ziko wapi? Wanawaonyesha kwamba sisi ni wazima. Sasa ni sunna, ukifika pale zile mizunguko ya tatu ya mwanzo uache wazi bega lako, lakini pia uende mwendo wa jogging, lakini pia ni mizunguko hii mitatu tu ya mwanzo, alafu rudi jifunike vizuri. Hii ni kwa wanaume peke yao. Wanawake wanakwenda mwendo wa kawaida, labbaik allahumma labbaika yao kwa sauti za chini, hawatoi sauti za juu kama wanaume. Wamejifunika, wamejitanda vizuri mpaka katika kuzunguka kwao, na wao wanazunguka pamoja na wanaume. Sharti ukizunguka Alkaaba uwe na udhu, usije ukazunguka ukawa hauna udhu, na ukikutoka udhu itabidi utafute maji utawadhe tena urudi, kwa sababu Mtume anasema at-tawafu kas-sala ghaira annahu yatakallamu an-nasu fi at-tawaf. Tawafu na swala ni kitu kimoja, ni kama kitu kimoja. Kwa hiyo kama unaposwali na udhu na kutufu, na wewe lazima utufu ukiwa nini na udhu. Kwa hiyo ukizunguka Alkaaba, mwanamke mwanamme, hakikisha una udhu wako kamili, na kama uko katika siku zako mwanamke, itabidi usitufu mpaka utakapotoka katika siku zile, au utawaambia viongozi kama kutakuwa kuna uzito wowote mwingine, wataweza kukupa fatwa ya kuendeleza ibada yako ya haji. Ukizunguka mara saba, kila mara moja inahesabiwa kutoka katika Hajarul Aswad mpaka kufikia pale tena. Huu ni mzunguko mmoja. Ukifika tena pale unahesabiwa wa pili, ukifika tena pale utahesabiwa watatu mpaka saba. Ukimaliza unatakiwa ukasali rakaa mbili nyuma ya makamu Ibrahim. Rakaa mbili hizi utaziswali nyuma ya makamu Ibrahim au pahala popote katika ule uwanja wa Alkaaba msikitini, kwa sababu ya msongamano. Suratul Fatiha pamoja na Qul ya ayyuhal kafirun rakaa ya kwanza, Suratul Fatiha pamoja na Qul huwallahu ahad rakaa ya pili. Toa salamu. Ukimaliza tafuta mtungi wa maji ya Zamzam. Umeshatufu, umeshasali, sasa unakunywa maji ya Zamzam. Na kabla ya kunywa sema ya Rabbi, mtume wako anasema ma zamzama lima shuriba la, maji ya Zamzam kwa nia ya mwenye kuyanywa Mungu atampa kwa mujibu wa nia yake. Na mimi nayanywa ya Rab maji haya, mimi mwenyewe tumbo linanisumbua na maradhi, ya Rabbi, nakunywa kwa nia ya shifa, niponye. Yani tanguliza dua, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuponya kutokamana na maneno hayo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Umemaliza kunywa maji ya Zamzam, itafute mlango wa kwenda Safa na Marwa. Tunakwenda mpaka katika kilima kinachoitwa Safa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wakati anai approach Safa, abda'u bima bada Allah, naanza kama alivyoanza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alianzaje? Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Allah ameanza inna safa, sasa we anza kwenda Safa, unapanda mpaka juu ya jabali, alafu unageuka unaitizama Alkaaba ukiwa juu ya kijabali Safa, unanyanyua mikono, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kisha la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Anjaza wa'da, nasara abda, hazama al-ahzaba wahda, la ilaha illa Allah wahda. Kisha omba dua nyingine ulizokuwa unazijua unazikumbuka, yoyote iliyokuwepo omba ukiwa katika Jabali Safa. Alafu tiririka kutoka Jabal Safa nenda zako Marwa. Katikati kati ya baina ya Safa na Marwa kuna jambo ambalo watu huwa linawashangaza mara nyingine na kuwashtua. Utaona watu wanatimka mbio sana. Hiyo ni sunna nayo. Pale Mtume alikimbia mpaka ihramu yake ya juu, ile libas ikawa inazunguka katika shingo yako, na wewe unatakiwa ukimbie ukifika katika sehemu hii, na ina alama ya taa ya rangi kijani, unakimbia mpaka mwisho ambapo kuna taa nyingine, unaacha unakwenda kawaida. Sasa wakati unakwenda unatembea, lete dua aina mbalimbali, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, yoyote katika adhkar. Nenda mpaka Jabali Marwa, kule unasimama juu vile vile, kukiwa kuna nafasi na nafasi ya kufanya hivyo, unafanya kama ulivyofanya katika Jabal Safa, unanyanyua mikono na approach al-Kaaba, la ilaha illa Allah, dua ile uliyoisoma kule. Unashuka sasa kutoka tena Marwa unarudi Safa. Tanbih, kutoka Safa mpaka Marwa inahesabiwa shauti moja imekamilika, kwa sababu hapo unatakiwa saba vile vile. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5. Ukimaliza hapo utakuwa umebakisha kitu kimoja kinachoitwa kupunguza au kunyoa. Baada ya mizunguko 7 ya Safa na Marwa, unakata nywele au unapunguza, umemaliza ibada yako ya umra. Angalia namna gani watu huwa wanafikiria ni mzigo mkubwa au ni jambo kubwa, lakini kama hakuna watu pale katika Masjid al-Haram, dakika 15 mpaka 20, 25 mpaka nusu saa zinakutosha kabisa kufanya umra, ikiwa wewe ni vijana katika vijana wepesi wepesi wa kufanya hayo mambo. Sasa hii inakuwa tumeshamaliza ibada ya umra, mbele yetu kuna ibada ya hija ambayo ndio muhimma kawiya, heavy task ambayo inatupeleka kule. Hii inafanywa mwezi wa 8. Mwezi wa 8 ikifika, baada ya kwamba tumesha enjoy, tumevua nguo za ihram kwa sababu tumemaliza umra, tumevaa nguo za kawaida, mwezi 8 tunarudi tena kuvaa ihram, alafu pale pale Makka sasa tunatia nia ya kwenda kufanya ibada ya hija. Tunashuka kwenye nyumba zetu za hotel, tunasema labbaik Allahumma hajjan, tunakuitikia Mola, sasa tunafanya hija. Kama unamfanyia mtu sema labbaik Allahumma hajjan an fulan, unamtaja jina yule. Tunashuka, tunaingia kwenye mabasi, tunakwenda zetu sehemu inaitwa Mina. Mwezi 8 hiyo tunalala. Tukishalala pale, asubuhi ni mwezi 9, hii ni siku ya Arafa, tunakwenda katika viwanja vya Arafat. Tukifika kule, kama tulivyoingia Maka, mara nyingine huwa tunaondoka usiku kwenda katika viwanja vya Arafa, itategemea zile zamu ambazo watu wanapangiana katika mabasi. Unaweza ukafika kule saa 9 usiku, unaweza ukafika alfajiri, unaweza ukafika asubuhi. Ni vizuri ukifika upumzike. Na swala ikifika unasali, lakini unalala, unapumzika, kwa sababu moja katika sehemu muhimu sana ya kufanya ibada ni Arafa. Sasa kwa nini nasema ulale? Kwa sababu moja katika vitu ambavyo vinakupa nishati uwe active ya kufanya ibada ni kulala vizuri, hususan kwa wale watu wazima. Kwa hiyo usipate tabu kusema wewe umefika Arafa alafu unalala. Lala, lala upumzike, pata kama masaa mawili au saa moja, usingizi ukutoshe vizuri, alafu sasa amka. Tuna program zetu tunazipanga. Utasali sala ya alasiri pamoja na adhuhuri wakati wa adhuhuri, jam'un wa qasrun. Sasa baada ya sala, sasa anza kuweka program zako, na sisi tuna program zetu. Tutafanya ibada gani? Tutaleta adhkari, tutaleta dua ya pamoja, utaleta dua gani? Sasa hapo uwanja ni wako. Baada ya sala ya dhuhuri mpaka jua kuzama, we una wakati tumlilie Mola wako, omba dua zako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa karibu na waja wake na anawaambia malaika maneno mazuri. Kama tunasikia sote, tungekuwa hatuachi kwenda kila mwaka.
Haulai ibadi jauni shuthan ghubran yarjuna rahmati yakhshawna adhabi ishhadu ya malaikati anni qad ghafartu lahum. Waja wangu hawa wamekuja, wamechafuka, wamechoka, shuhudieni malaika wangu kwamba nimewasamehe hawa waja wangu wote waliokuja hapa, na walichoniomba nimewapa, walichoniomba niwakinge nacho nimewakinga nacho, nimeridhia. Maneno mazito sana wanaambiwa mahujaji wakiwa katika viwanja vya Arafa. Kwa hiyo tunakaa pale mwezi 9 mpaka jua linazama, alafu tunaondoka kidogo kidogo, tunaenda sehemu inaitwa Muzdalifa. Muzdalifa tutakwenda kusali sala ya magharibi pamoja na sala ya isha, jamu taakhir. Sala zote hizi za nne nne ujue zinasaliwa rakaa mbili mbili, lakini tu ukiwa Mina utaswali kila sala ndani ya wakati wake rakaa mbili mbili katika rakaa za nne, lakini huzikusanyi ukiwa wapi Mina, utazikusanya ukiwa Arafa na Muzdalifa. Kule jamu taqdim, hapa jamu taakhir Muzdalifa. Maghrib pamoja na Isha kule adhuhuri pamoja na alasiri. Utalala pale kama ni wajib kulala katika ardhi ya Mash'ari al-Haram au Muzdalifa mpaka utasali asubuhi pale alfajiri, utaokota vijiwe vyako pale, alafu tunaondoka kutoka Muzdalifa. Sisi huwa tunarudi kwenye mahema yetu kupumzika, alafu kujiandaa kwenda kupiga Jamratul Aqaba. Kumbuka hii ni siku ya 10 sasa, siku ya Eid al-Adha. Ibada za kufanya siku ile ni nyingi sana, na ndio maana inaitwa Yaum al-Hajj al-Akbar. Kuna kurembea mawe, kuna kuchinja, kuna kunyoa, kuna kutufu tawafu al-ifadha, kuna kusai. Yani siku ile watu huwa wanafanya karibu mambo matano. Activity za haji huwa ni nyingi kuliko wakati wowote. Ukumbuke bado uko kwenye mashuka mawili, na utafika wakati utayaona ni mazito, unatamani kuyavua kutokamana na mazingira namna yalivyo, lakini huruhusiwi kuyavua kwa siku ile mpaka ufanye japo mambo mawili, mpaka urembee kupiga Jamratul Aqaba au ukafanye ukanyoe nywele zako au kupunguza. Ukifanya haya mawili sasa uko huru kuzivua zile nguo zinazoitwa libasul ihram, na utakuwa umetahallal tahalluli ndogo. Ukifanyaje? Ukipiga Jamratul Aqaba na ukinyoa, ukifanya mawili tu inatosha, japokuwa siku ile kuna mambo zaidi ya mawili. Kwa hiyo haya yanakufanya wewe upate sababu. Ndio maana ukiona watu wanaenda kurembea alafu wakinyoa wanavaa nguo zao kawaida, kwa sababu wameshatahallal. Sasa sisi tutapiga Jamratul Aqaba vijiwe 7 tu kwa siku ile ya 10, na kijiwe hiki kinaitwa Jamratul Aqaba au wanamuita shetani mkubwa kwa Kiswahili, kwa siku ile ya 10. Unarudi katika mahema yako mwezi 10, mwezi 11, utaamka tena asubuhi wakati wa dhahia, utakwenda baada ya zawal au wakati ambao tutakaoona sisi ambao tuende baada ya hapo, tunakwenda kupiga tena Jamratul Aqaba, jamarati thalatha zote, vile viguzo vitatu vyote siku ile vinapigwa mawe 7 7 mara tatu kwa 21 kwa siku ya 11 na 12 na 13, na tukiwa tumekaa katika ardhi ya Mina. Hizi siku zote hizi zinaitwa ayamu tashriq, hadi ashara, thani ashara, thalitha ashara. Unaweza ukakaa mpaka siku mbili tu ukaondoka zako. Faman taajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Allah katoa ruhusa, atakayebaki siku mbili akaondoka sawa, atakayekaa mpaka siku tatu pale Mina ni sawa. Kwa hiyo sisi huwa tunaondoka mapema kwa ajili huwa tumeakhirisha sa'i na tawafu al-ifadha ambayo ni tawafu ya nguzo. Kwa hiyo tukiondoka katika Mina viwanjani siku ya 12 tunakwenda Masjid al-Haram kufanya nini? Tawafu al-ifadha ambayo ni tawafu ya nguzo. Tawafu hii usipoifanya hija yako itakuwa haitimii. Tawafu rukn au tawafu al-faridha au tawafu ziyara, majina yake ni mengi, lakini ni tawafu hiyo hiyo moja na sa'i yake. Kila tawafu na sa'i yake. Ila kama umefanya hija ya qiran au ifrad pale mwanzo ukaenda sa'i, basi wewe hauto sa'i tena, utakuja tu kufanya tawaf na sa'i utakuwa umeshaitanguliza katika mwanzo wa kuingia kwako ndani ya Masjid al-Haram. Utakuwa umeshamaliza ibada ya hija hapa.
Isipokuwa kitu kimoja tu kimebaki, kwa sababu ushapiga mawe, ushachinja, ushanyoa, ushatufu tawafu al-ifadha, imebaki tawafu ya kuiaga Makka, tawafu al-wida. Na hii huifanyi isipokuwa ile siku ambayo tayari umeshafungasha mizigo yako unasubiri kuondoka, nenda kaiage Alkaaba, kwa sababu Mtume anasema asiondoke mmoja wenu hapa Makka ila iwe mwisho wake na nyumba hii ni kuizuru na kuitembelea na kuizunguka. Kwa hiyo tunaiaga tawafu alwida. Hii tawafu alwida haina sai, tunaondoka zetu Makka tunaelekea Madina, ibada imekamilika. Mwenyezi Mungu aijalie hija iliyokamilika.